Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, tumepata nafasi ya kuzungumza na Issa Azam kwenye usiku wa Royal birthday ya Haji Manara, lakini pia kuna engagement hapo kati. Mambo vipi Issa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Namshukuru sana Mungu.
Issa, mambo haya sio sana, ulishaondoka sasa hivi umerudi ndo tumeanza kukuona kwenye matukio.
Nipo likizo ya mwezi mmoja na brother Haji ni family, kwa hiyo jambo kubwa, jambo la heri, lazima tuje.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuelekea siku hii ya leo unamwambiaje Haji Manara?
Mimi namtakia kila la heri. Nia yake hiyo ni thabiti na mwanamke wake ana nia thabiti. Wote wana nia moja, watafika mbali sana, wapate kizazi bora na Allah awasimamie.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vimetokea hapa kati. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi mahusiano yatakuwa ni ya muda, hayotoendelea. Wewe kwa mtazamo wako, hili penzi la Haji Manara na Zailisa, nini unakiona katikati yao?
Kwanza wamebondi.
Okay.
Wamebondi. Unajua ukimpata mtu kwa muda mfupi mkapendana mkafurahi sana, akawa ni mpenzi, rafiki, mshikaji, komedi yako, mmebondi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi ninavyoona kwa nilivyokuwa China naona sana kwa mitandao wamebondi, na Allah asimamie watu wote wenye nia mbaya, husuda, basi Mwenyezi Mungu awaepushe nao.
Sawa.
Ya, mimi naona kabisa wamebondi na watafika mbali sana.
Kuna zile imani ambazo baadhi ya watu wanaziweka kwa watu kwamba mwanamke anapoenda kutembea na star anaenda kwa ajili ya pesa. Kiupande wako unawaambia nini ambao wanahisi ama wanaweka dhana ya kwamba Zai ameenda kwa Haji kutokana na pesa? Na wewe ni mtu wa karibu wa Haji najua.
Zai naye ni star vile vile.
Okay.
Na Zai ni mtu wa media, Zai ni mwigizaji, anatongozwa kisha unaona star, sasa tena kuna star. Kwa hiyo Zai sio mshamba kwa star. Kwa hiyo yuko na Haji, nadhani wamebondi, mastar ile wamependana.
Okay.
Mimi nawaombea dua tu na tusiwasikie watu. Na ukimpenda mtu, ukiona mtu unayempenda sio type yako, basi usijiweke hapo, utaumia bure. Angalia muda, angalia wakati, fanya mambo yako.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Issa ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa japokuwa alipita kwenye ndoa nyingi hapa kati. Nataka tulizungumzie hili. Changamoto za kwenye ndoa zimekuwa sababu ama chanzo cha mahusiano mengi kuvunjika. Kwa upande wako, unahisi nini ni yupi ambaye anakwama kwenye mahusiano ya ndoa? Ni mwanaume ndo huwa anakwama kuweka mahusiano yake ya ndoa vizuri, ama ni mwanamke ndo anakwama kuweka ndoa yake vizuri ili isimame, isilegelege?
Sifa kubwa, ndoa nyingi zinavunjwa na wanawake. Mwanamke ndo mtu ambaye anaweza kuongoza ndoa. Mwanamke ndo mtu ambaye anakuwa ni mvumilivu. Mwanamke ndo mtu ambaye anaweza akakuongoza. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza akambadilisha mwanaume sekunde. Najua hujawahi kuniona nikiwa sina kofia. Kile umeona sina kofia.
Yeah. Yeah.
Huyu ni mwanamke.
Okay.
Mwanamke wangu ananiambia, kofia nini?
Usiende na kofia.
Vaa bila kofia. Jiamini, una maisha yako, wewe ni marketing manager watu wa Chicago, kuwa huru, jiachie. Kwa hiyo mwanamke wangu amenibadilisha, nimekuwa hivi, alhamdulillah, nashukuru.
Sawa sawa. Kwa hizi mbilinge mbilinge zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hapo utakuwa umeiona kwa sababu umepata likizo, najua utakuwa umepumzika. Unaona mbilinge mbilinge za kwenye mitandao, huku mke wa Madebe, huku tunaona ndugu yetu Baba Levo. Hawa watu wanakuwa na misuguano mingi kwenye ndoa zao. Unahisi alichokifanya mke wa Madebe kuja mitandaoni kuzungumzia ndoa yake kwamba kuna migogoro anaipitia ni sahihi ama si sahihi kwa upande wako kama mwanaume?
Ukiwa umeoa, kuchukua ndoa kupeleka kwenye media sio sahihi.
Okay.
Siri ya ndoa ni ya mwanandoa.
Okay.
Siri ya mahusiano ni ya watu wawili.
Okay.
Uchafu wenu, raha zenu ni za watu wawili. Na ndio maana hata mahakamani hawaje kuambia watu njoni hapa tuwapime kama kweli mlikuwa mnafanya mfanye, kwa sababu ile ni siri ya ndoa. Na hata ukisema amenibaka huwa ni hukumu tu, huwa mnaga ushahidi. Njoo tuonyeshe ushahidi, hakuna, kwa sababu ni ya watu wawili. Kwa hiyo siri ya ndoa kuitoa kwenye mtandao ni sio sahihi kabisa. Na ukipewa followers wengi, ukipewa heshima watu wanakujua, basi jamii ifundishe kwamba mimi ni fulani, nafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kiukweli niongee na Madebe, niongee na Baba Levo, wakae na wenzi wao, wamezaa nao, ni familia yao, Mwanamke ukishazaa naye atakusumbua sana. Ana uwezo kukufanya chochote muda wowote, kwa sababu jasho lako la kifuani analo, jasho lako la chini analo ndani kwenye tumbo lake. Anaweza kufanya chochote muda wowote. Kwa hiyo waende wakalilie watu waliozaa nao, wamalize, wawatumie wazee, kama ni hela ya kula, kama ni kuwahudumia watoto, wahudumie watoto kwa roho safi kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nataka pia tuzungumzie hili, uongezee hapa hapo kwa Madebe. Unahisi Madebe kukaa kimya ni sahihi? Yaani kuto kuzungumza chochote?
Madebe kutokuzungumza ni sahihi kwa swala la ndoa, lakini aende kwenye familia yule mwanamke.
Okay.
Mwanamke walimaliza ile swala, aangalie watoto wale ni wanaye, atake astake watamzika, atawazika. Atake astake yeye ndo baba, atake astake yule ndo mama yao. Hawezi kupinduka, awe mlemavu, awe chizi, awe kamkosea, au amekoseana, mtu ambaye umezaa naye ndo mzazi mwenzako, ndo mama wa watoto wako. Usishaulishe, usijitie ubize, usiposti sana ukajitia wewe wa ndo mzazi mwenzako, ndo mama wa watoto wako. Before mliongopeana tutakufa wote lele. Sasa hivi vipi tena, mbona unasahau? Haya ni mahusiano, mambo ni official. Sisi tunakupenda sana na Allah akufanyie wepesi. Madebe na Baba Levo wakaungame kwa wapenzi wao. Hawa wanawake wa nje hawa wapo ni wengi, hawaishi. Wengine wapigaji, wengine wanajua, ndio hivyo. Huwezi ukamcompare mwanamke wa nje na mke. Chana mke bana. Mke ni respect.
Nataka pia tulizungumzie hili kwenye swala la taraka. Talaka zimekuwa nyingi sana, na kwa upande wa yule dada ambaye anasema ni mke wa Madebe, anasema aliwahi kupata talaka zaidi ya 3. Sasa what happened here? Zile talaka 3 alizozipata Madebe alisema amezivunja. Unahisi talaka inaweza ikavunjwa tu from nowhere?
Talaka haivunjwi hivyo. Talaka ukipewa talaka lazima ujue. Talaka inakuja, unapewa talaka lazima ujue.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa Madebe kutokana na hili ambalo linaendelea sasa hivi.
Wakae chini. Wakae chini wajitathmini, waombeni radhi.
Mimi niseme asante.
One love sana.
Hapo kwa Madebe. Unahisi Madebe kukaa kimya ni sahihi? Yaani kuto kuzungumza chochote?
Madebe kutokuzungumza ni sahihi kwa swala la ndoa, lakini aende kwenye familia yule mwanamke.
Okay.
Mwanamke walimaliza ile swala, aangalie watoto wale ni wanaye, atake astake watamzika, atawazika. Atake astake yeye ndo baba, atake astake yule ndo mama yao. Hawezi kupinduka, awe mlemavu, awe chizi, awe kamkosea, au amekoseana, mtu ambaye umezaa naye ndo mzazi mwenzako, ndo mama wa watoto wako. Usishaulishe, usijitie ubize, usiposti sana ukajitia wewe wa ndo mzazi mwenzako, ndo mama wa watoto wako. Before mliongopeana tutakufa wote lele. Sasa hivi vipi tena, mbona unasahau? Haya ni mahusiano, mambo ni official. Sisi tunakupenda sana na Allah akufanyie wepesi. Madebe na Baba Levo wakaungame kwa wapenzi wao. Hawa wanawake wa nje hawa wapo ni wengi, hawaishi. Wengine wapigaji, wengine wanajua, ndio hivyo. Huwezi ukamcompare mwanamke wa nje na mke. Chana mke bana. Mke ni respect.
Nataka pia